Yaani kuna mziki nikisikia hivi mpaka nasikia machozi. Mziki wa siku hizi jo.
Ah, unasema sahii hawafiki.
Nataka kusikia, nataka nitamuuliza kama akona ngoma mpya nisikie pia amekuwa wa siku hizi ama bado flavor ni ile ile.
Eh. No.
Yeah, either way umesikia hiyo ngoma hapo, Nchi ya Kitu Kidogo. The legend himself yuko hapa ndani ya nyumba.
Kabisa.
Mengi tu tutazungumza. So mnasemanga without ado.
Yani we leo ifanye kivyako. But then for the second time today, because yesterday you also did the honors of introducing our guest.
So tuko na moja kati ya wasanii ambao kwamba wameibeba sura ya nchi, kuzungumzia uhalisia wa nchi.
Today. No.
Umesikia nchi ya kitu kidogo, si uongo. Siku hizi hata kimekuwa kitu kikubwa.
Kitu cha wazi wazi.
Yani iko wazi.
Hawafichi tena.
Wapi? Gesi kama ni gesi utaiona.
Magodoro kama ni vikuku vinafika.
Utaona, yani hii hakuna story ya kufichana siku hizi tena. Sasa atatuambia atatoa ya nchi ya kitu kikubwa. Yeah, yuko hapa bana tuweze kupiga story, ubunifu wake sasa hivi kama kipo kitu kipya, ubunifu wake sasa umekuja kivingine, manake dunia inakwenda kwa kasi. Kuna masuala ya AI siku hizi. Shamsa hapa kila siku ananiambia hiyo, umeona hiyo? Hiyo ni AI.
Hiyo ni AI. Lazima tumpeleke senior youth na mwenendo kisawasawa.
Hiyo sio, hapo hakuna binadamu hapo, hiyo ni sauti ya AI. Nashindwa, sauti yangu kwani hivyo. So tunashukuru bwana, tumepatana na legend, na legend yuko ndani ya studio kwa ufasaha na kwa ubora, kwa vile anavyojua yeye bana. Karibu sana.
Asante Salim, thank you Shamsa.
Yes. Yes.
Nashukuru sana kualikwa huku.
Mm-hmm.
Kabisa.
It's a great pleasure. I mean, nilikuwa nimekuja hapa just for about a week kuna ka training tunafanya hapa at Swahilipot.
Okay. Aha.
And sasa nimealikwa kwa radio, siko najua I'll be that fortunate, so thank you very much. Nimeshukuru sana.
Yes.
Okay.
Karibu sana. So kwa yule kijana rika la Shamsa na mdogo wa Shamsa kidogo, ataka kumjua Eric Wainaina kwa uzuri zaidi. So hii fursa, hii platform nakupa ujitambulishe.
Okay, Eric Wainaina ni how do I say?
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm a singer and a songwriter and a producer.
Yes. Mm-hmm.
Mume wa mke mmoja.
Uh-huh. Mume wa mke.
Ameclarify kabisa.
Mume wa mke mmoja.
Baba watoto, and a son and a brother and a lover of nature.
Eh. Mm-hmm. Mm-hmm. A lover of nature.
Yeah.
Hapo unamaanisha nini?
Yani kwa mfano mali naishi just next to the Nairobi National Park.
Mm-hmm.
Ukifungua dirisha hivi unaona wanyama na unaona makesha na unaona pori na kila kitu, na hatuna fence au mpaka yoyote ambayo inazuia wanyama wasiingie kwetu.
Oh. Okay. Unaona pori. Okay.
And so hata there's some time ago I had my wife, she made this, nilikuwa tu natulia kwa Kenya, you know how it is on a Saturday morning tu umetulia tu hivi.
Yeah.
And then next thing I hear, wow, makelele makelele nini nini.
Kelele.
So what had happened was one of our dogs alikuwa, she looked out of the window, alikuwa amesikia sasa he was whimpering. Akachunguza hivi akaona dogi, yani the leopard alikuwa ameweka kichwa cha dogi ndani ya mdomo wake.
We.
Exactly. So she ran out.
We.
We.
Hapo sasa ndio, that's now our back garden.
Eh.
Hivyo ndio vile sasa tunaishi. But the thing is this, tulipohama hapo, hamia huko about 6 years ago, there was a lion that had been sighted at about maybe 6:30 p.m.
Mm.
Sasa nilikuwa narudi nyumbani.
Mm.
Then I saw this old man alikuwa anatembea, nikamuuliza, "Hey, mbona uogopi?"
Mm.
Sema, "Sisi hatuogopi wanyama, tunaogopa binadamu."
Mm.
And that for me has become, as in naona vile in every way in life, mali tunaishi saizi, there have only been, let's say, 6 incidents in all the 6 years.
Mm. Mm.
Lakini ukiishi mjini, yeah, mara sio matatu, mara ni nini, unajua, na as in like we in living and communing with nature, I've found a wonderful peace.
Mm. Mm. Matukio ni mengi. Mm. Anaishi kwa mbuga ya Nairobi. Mi naishi mbuga ya Amboseli.
Okay. Uliamua afadhali muishi na wanyama nini?
This life is wonderful. Kumbe siko peke yangu, niko na legend. So yeah, ako in love with nature. Na unajua ukiishi na nature unapata originality, ama hujaijua hii?
That's a really We're usually told step outside and step on some grass, you just get to be grounded and whatnot. So I believe that's the same concept when it comes to nature.
Basi.
But I think at different times people have different things. Unajua, pia unaweza kuishi mahali urban sana, but that pia inakupatia inspiration fulani. So at different times, different things.
100%.
I think when I was in my 20s, ningependelea labda as in to kuishi mjini.
Kuishi mjini.
But now that I'm at the age that I'm at, na naishi porini.
Unaishi porini. Haya, Shamsa, twende.
No, we have listened to a lot of your music. Personally, the music that I've known you for is Naishi. That's one thing.
Na kuna sauti.
We.
Oh, thank you.
Excuse us.
That's an amazing compliment. Thank you so much. So,
Tena hapo ujue ako na mafua.
sindio? Yamenikosea leo. But that's the music I've known you for, and that's something we've listened to from when I was young up to date. If I listen to that music, it touches something. And majority of people normally say that when it comes to musicians, their one job is to entertain. But for you, you took it to another level. You were like, I want to entertain and then, and just teach something. So I believe you've received some sort of backlash while you're making this type of music, because wewe una gonga penye kwa kugonga, you don't hide anything. How have you handled that backlash throughout the years?
Well, okay, I've been very fortunate. Kwa mfano, like even with this song Cha Kitu Kidogo, when it first came out, na ilikuwa inavuma sana. At that point, I was even a student in the US. So when things were going really bad, ningependa kusema ati nilishikwa na polisi nikawekwa kwa jela to increase my street cred.
Yeah.
Yani, nilikuwa, but that didn't actually happen.
Okay.
But then I've also, I think the things that I'm saying, like very often, like in that song, it encourages people to laugh at themselves. And I think satire is an important device that people use. If you can get people to see the funny things about what we are doing wrong, that I think has allowed me to get away with it.
No. You being person that has been in this industry for so long, do you feel like the young artists are taking that into consideration, or the current music is just being focused on whatever is trending and then that's it?
You know, Shamsa, I think it's important that, what do I say? Art is interesting, right? Sio lazima si wote tufanye ngoma za, as in like songs about corruption or songs about like Daima. I think there's a time and a place for everything.
Yes.
Kuna ngoma za happy, kuna ngoma za stadium, kuna ngoma za disco, kuna ngoma za kanisa, kuna ngoma za msikitini. So it's just music is diverse, and I wouldn't want to suggest that we should all be doing one particular thing. That path that I've chosen is an individual path, and like I wouldn't be able to do the kind of music that some other musicians do, because that isn't true to me. But they also wouldn't be able to do the kind of music that I do, because that's not true to them. Kila mtu lazima awe true to themselves.
Na kitu chake.
Exactly.
Eric, mziki ni burudani. Mziki ni raha. Mziki lakini pia unasafisha moyo, niseme hivyo, ama nyoyo za wengi. Lakini wewe kwako mziki inakaa ni zaidi ya burudani, ni zaidi ya tiba, ni zaidi hicho kitu wewe unakifanyaje? Kwa sababu tukikaa hapa tukizungumzia kama nchi ya kitu kidogo, tumetoka kuicheza. Lakini hata kijana wa sasa ambaye hakuwepo wakati hiyo ngoma ikitoka na wakati ikivuma, anajua hii kuna utofauti fulani, utunzi, mdundo na kila kitu. Ulijuaje kwamba mziki ni zaidi ya burudani?
I think kama msanii, one of the first things that we have to do ni kusikiza watu.
Okay.
One of my first mentors alisema, kama unataka kuwa mwandishi, if you want to be good at writing, you want to speak less and listen more. So whether uko ndani ya matatu unasikiza vile watu wanasema, when you're walking down the street pia, as in like, si ati unatoa opinion yako kila wakati, yeah? Unasikiza tu, you become a sponge, yeah, and you keep on absorbing what people are saying.
Yes. Una absorb.
It's a thing that people also called social commissioning. Sasa nikaa yani the society has given, they don't know that they've done this to you, but they've given you mzigo fulani kuwabebea, yeah, to tell their story.
Yes. Yes.
And I think that if you listen, If you leave yourself open to that.
Yes.
And I think that it's interesting even if you look at, for example, demonstrations ambazo zilikuwa hapo last year and the years before, people have taken songs that were not originally songs of demonstration na wamezibadilisha ziwe songs za protest.
Yes. Yes.
Yeah, there's a way that society will take a thing that you have created, especially kama iko umeitengeneza na, how do I say, with honesty, yeah, people will accept that thing and they will interpret it even in ways that hata wewe hukuwa unajua inaweza be interpreted like that.
Yeah. For example, ni ngoma gani yako ambayo umeona imekuwa interpreted kwa ukubwa, we mwenyewe ukakaa ukaona, hey, hapa hii singekuwa nimeiona kitambo hii, lakini
Hata huwezi kuiona, by the way, Salim, huwezi kuiona.
acha.
I know you have no idea inaenda wapi, yeah. That si ati, how do I say, that knowledge, see at we don't have it, yeah.
Mm.
That is, hiyo ni Mungu, hiyo ni nature, ni however you see the world, right?
Yes.
But like for example, a song like Daima.
Mm.
Yeah.
Daima ilitungwa to stop people from allowing politicians to divide them on tribal lines. That was
Yes.
Mm.
the reason why it was written, right?
Kabisa. Yeah.
Kabisa. But then the first time ilianza kuchezwa sana ni wakati kulikuwa na hiyo bomb blast ya 98. Yeah?
98, yeah. Yeah.
And so suddenly radio DJs, journalists wamechukua kaa ngoma ambayo ilikuwa inatuunganisha, right?
Mm.
In this time of mourning because of a terrorist attack, right?
Mm-hmm.
So but that was not why the song was written, you know?
Yeah.
And then ukifast forward kidogo, post-election violence, that's now a time when the song was, you could say, was being used for its original purpose. Lakini singejua that it would do what it did at that time.
Mm.
Hadi wa leo, you could find children of 5 years, 6 years old wanafundishwa hiyo ngoma wakiwa nursery na kindergarten.
Mm.
Yes.
That is, who could have even imagined that a song which was written in 1997, right?
Mm. Oh, wow.
Ulikuwa umezaliwa, Shams?
Not yet.
No. Hizo maenzi, eh? The world was flat at that time.
Yeah.
Oh, it's now around.
Yeah. No, so the world is round. Mmeibadilisha nyinyi. Yeah.
Uh-huh.
And so who knew that a song that was written now, what is that, some 30 something, 30 years ago,
Yeah.
Mm.
right? And that would be taught to children who are now 7 years old, and that it will just keep on doing that, you know?
Mm.
So huwezi jua.
Huwezi jua.
You just never
Huwezi jua.
Ni ngumu.
know.
Hata yeye mwenyewe akiandika Daima hakujua kama watoto wa kindergarten na nursery watakuja waambiwe sasa unaona hii.
Mm. Mm.
Hii ni 1 2 3 4 5 inazungumzia ukuu wa nchi.
Mm.
Daima wewe ndo mwenye sauti.
Acha tutaimba towards the end.
Tupe. Haya, twende.
So, as someone that has been making music again for so long, if you compare where we are in Kenya in terms of our music and our neighbors in Tanzania, they're doing really well. And honestly speaking, we're not that divided by a lot of things. Ni majirani tu hapa zetu. What is it that you feel like we can do better as Kenyans in order to reach that level?
Well, I think there are many historical reasons that make Kenyan music what it is.
Mm. Mm.
And I think, okay, and even you've mentioned Tanzania, let's also think of Nigeria.
Mm-hmm.
In Kenya, the colonialists had come to completely decimate Kenyan culture, completely, completely.
Mm-hmm.
Tulikuwa tunaambiwa tuvunje hata our pot kwa Kiswahili nini?
Chungu.
Chungu.
Yeah?
Chungu.
Because we were, they didn't, there was no space for Kenyan culture at all.
Mm.
They were not coming here to pass by. Walikuwa wanakuja hapa kuishi.
Mm-hmm.
Kenya was one of, I think, 4 settler colonies in the whole world. Yeah?
Mm.
Nigeria hawakuwa wanaenda kuishi, walikuwa wanaenda ku just take what they needed to take and go.
And then leave. Mm.
But in Kenya, they planned on staying forever.
Mm.
So vitu za mila na kila kitu kama hicho zilikuwa they were destroyed, ziliangamizwa kabisa kabisa kabisa.
Mm.
So when you see us now making music now and trying to understand, wahenga walikuwa wanafanya nini, mababa walikuwa wanafanya nini, we are trying to reconstruct something that if 40 years ago, 50 years ago did not exist.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Yeah? So I think that Kenyan musicians should be given, yani, whenever you see a Kenyan artist, just msalimie, mwambie, hey, nakurespect, yeah?
Mm.
I congratulate you for what you're trying to do, because we are actually building this thing from zero. Yeah?
Mm-hmm.
And But also that's one of now from the standpoint of culture.
Mm-hmm.
From the standpoint of politics and society, Kenyan music, whenever it has tried to come up, people who understand the value of culture wanajua ama wanataka ku, if you want to suppress a people, the first thing you do is you take away their culture, take away their voice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So after the colonialists, what happened now? Serikali za kina Kenyatta, serikali za kina Moi, yeah?
Yes, yes.
Whenever things were going well in the music industry, they would take away those opportunities. If you see hata leo, as in like challenges ambazo tuko nazo kama being paid royalties,
Mm.
Yes, yes.
that is to defund the music industry, to defund kama if like for example me,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
whenever a song of mine is played, I'm supposed to earn some money from that, right?
Yes. Mm-hmm.
But if I'm not getting paid, that means that hata rent siwezi lipa, siwezi visha watoto nguo, you know, that kind of thing,
Mm.
Mm-hmm.
right?
Yes.
Ushailipwa lakini.
Nimelipa rent this month, nimelipa.
Ushailipwa hizo royalties. Rent na Eriko.
Well, not okay, not from MCSK, yeah?
Okay, yeah.
Mm.
Royalties ambazo saizi tunapata ni kwa Skiza.
Mm-hmm.
If na I'll even say to the listeners, kama hauna ngoma ya Skiza kwa simu yako,
Oh, wow. Mm. Mm.
Mm.
please weka ngoma ya Skiza. That is one way unaweza kusupport artist, yeah?
Okay.
Mm.
Na I think in a month too, you pay, I think ni kaa 30 bob, yeah?
Mm.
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 Na when that all that money zikijumlishwa hivi,
Mm.
Mm.
yeah, we are able to make a living. Tangu even before, even wakati wa COVID, tuliweza kusurvive juu ya hizo royalties tunapata kutoka Skiza, yeah?
Mm.
Mm.
Okay, okay.
And for kama consumer haikucost anything.
Yes.
Mm.
So what I was saying was that every time that we've tried to advance in the music industry, our legs are cut and
Mm.
Akat.
things are taken away, yeah?
Okay.
So that's why, for example, in uliona enzi za ma 80s na ma 90s, tulikuwa tunapata mziki za America, a lot of like country music.
Mm.
If you ask a Kenyan, ebu niimbie The Gambler by Kenny Rogers, labda anaijua,
Mm. Mm.
Mm.
right?
Mm. Mm.
Why is that? Yeah?
Mm.
Kwa sababu ngoma za kina wase kama Kamaru
Mm.
Mm.
au Ashanti Boys,
Ashanti.
Mm.
Bata Boys, hizo zote, they couldn't be played anymore because the moment people know who they are,
Mm. Mm.
Mm.
they become hard to govern.
Okay. Now, kwa sababu umetaja hapo masuala ya siasa na nini na watu umetaja hapo kukatiwa chini. Siku hizi wanasema unafyekewa hapa chini.
Mm. No.
Ngoma ambazo kwamba umekuwa ukitoa ni ngoma ambazo kwamba zinasukuma kumpa Mkenya uhuru wa kujieleza, uhuru wa kupigania kile ambacho kwamba anaona ni cha sawa, kile ambacho kwamba anafaa yeye kusimamia, kuhakikisha kwamba anapata thamani ya kuwa Mkenya kwenye ardhi ambayo ni ya Kenya. Ushaijipata kwenye misukosuko na balaa kwa sababu ya tungo ambazo kwamba umetunga, kuandika na kuziimba?
Hadi leo hiyo ngoma Ncha Kitu Kidogo huwezi cheza KBC kwa mfano.
Yeah. Okay.
Back when we first released it, hata kulikuwa na memo ilikuwa imeandikwa na MD, OGM, hata nilionyeshwa.
Mm. Mm.
Mtu yote ambaye anacheza hii ngoma anafutwa kazi.
There and then.
Then.
Mm.
And then I took a stand against, nilisema Wakenya tusiwapigie Uhuru na Ruto kura
Mm.
Yes.
hiyo enzi ya kwanza, kwa sababu at that time bado walikuwa na kesi ICC.
Kesi ICC, yes.
Mm.
How can we choose people who are at that moment
Mm-hmm.
Mm-hmm.
wanted by the ICC?
Yes.
So because of those things that I was saying, nilikuwa naandika pia kwa gazeti,
Mm-hmm.
wakati sasa waliposhinda, wakati kulikuwa na sherehe ya serikali, even if I was on kama nilikuwa nimealikwa na not at sherehe za serikali, like for example a corporate event, na prezo alikuwa amealikwa, yeah?
Mm-hmm. Yes. Yes, yes. Kuwa na watu wa serikali, yes.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Unapata simu just the day before ati nani anacheza, ati wewe, no, kama Eric anacheza hebu mfute kwa list, yeah?
Mm.
Ah.
And so at that point hata budget yako ushatengeneza, you know that this is what you're making from this gig, unatolewa tu hata yani no notice.
Mm. Mm.
Wow.
So we've suffered like that too.
This song is so timeless. Anytime you hear it, you just want to sing it. And we're lacking that in the music that is being produced Nowadays, no, I'm just being honest.
Umeanza kurusha nondo sasa.
We had this conversation the other day.
Amamba sia Eriko amekwambia, mi hata napenda kumuita Eriko.
Sawa.
Eric amekwambia hapa tukubali kwamba sasa hivi kuna hiki, tuishi nao.
Yeah. I understand. My thing is, let's give flowers where flowers are supposed to be given.
Okay.
Even before Eric was in studio, like a week ago, we were discussing how nowadays music is what trends on Instagram or TikTok. And then, 2 weeks later, you don't even want to be related to that song. You don't even want to listen to it anymore. The shelf life of music is becoming so short, and we're wondering what is happening, honestly speaking. What is it that we're missing that back then we used to sing nyimbo za, man, I didn't even know it's from 1997, and we're still singing it with the same love and passion.
Hapo
If I ask you the song that came out maybe 2016, you probably won't even remember.
2026
2016. Let's just take it back kidogo tu.
hapo nyuma 2016.
There we go. Okay.
2016, hey. Nilikuwa napambana na life.
Yeah.
Mziki ni huko 95 nikaja mpaka mwisho, nilikuja I think some 206 hapo 207 after ile story na nini, ndo nikaanza kusikiza mziki kujipatia matumaini kwamba life inaweza endelea.
Exactly. Unaona unarudi backwards at 2006, but we have new music.
Ai, huku ni vibes and inshallah. So,
But Shamsa, there's a time for everything. For sure. Like for example, huwezi kula chakula aina moja kila wakati.
okay.
You know what I'm saying?
Yeah.
So, you know, you must have a bit of this, have a bit of the other, you know, so yeah.
A bit of mix and match. My thing is, unaona githeri ni ya kitambo. We still eat githeri up to right now.
Hata kama shingo upande.
Mimi nakula githeri vizuri sana.
Wewe.
Ikipikwa vizuri nitakula.
Si umeona?
Lakini sasa kuna hizi chakula zetu tunakuja nazo hapa. Ukishakula mara mbili tatu, you're like, nah, that's enough. You want nothing to do with it. And that is what is happening. And we're trying to build a community or a society whereby if music is made, it becomes timeless, in that even our kids and grandkids can listen to it and be like, wow, that is beautiful. I was about to give an example, but I won't, because I'll be takuwa na rusha bomb kwa music ya mtu, which is very wrong.
Achana na makombora.
Yeah.
Eriko, unajua wasanii safari huwa ni ndefu.
Yeah.
Lazima umeshakutana na wasanii wengine. Umefanya kazi na wasanii gani? Inaweza ikawa ni hapa hapa within our borders, inaweza ikawa ni outside borders, wherever, lakini pia pengine umeshirikiana na kina nani kuhakikisha kwamba flavor ya mziki wako na mziki ambao kwamba unapenda kuufanyia kazi bado iko na inadumu.
So for example, watu wakisema umecollaborate na nani, haswa wanamaanisha umecollaborate na mwimbaji upi, yeah?
Yes.
But then ukitunga ngoma, ukirecord ngoma, umecollaborate na mwenye anacheza drums, mwenye anacheza bass, guitar, keyboard, yeah?
Aha. Okay.
So kwa mfano kwa sasa na collaborate na jamaa ambaye anaitwa John Were.
John Were.
So nimeandika ngoma kama mbili kwa lugha ya Dholuo.
Dholuo.
Yeah. And of course mimi siongei Dholuo, right? No, so John Were ndio amenisaidia.
Okay.
But I've also collaborated with Oliver Mtukudzi, marehemu, yeah, kutoka Zimbabwe, Angelique Kidjo from Benin, musicians like that.
Oh, Oliver Mtukudzi. Yes. Yes.
I'm still looking forward to doing some collaborations with some younger Kenyan artists. Hii itakuja tu.
Itakam. Sawa sawa. Sasa hapa muda nao jamani. Muda uko na kiherehere na kuna kitu hapa nataka tusikize. Hii ni current.
No.
Sasa tunataka kuangalia 19
97 and yeah.
na 20.
26 kumekaje?
Okay.
Sasa tuende hapo kidogo, alafu turudi tuje tupige story mbili tatu, alafu kuna ngoma ambayo itatufungia kazi. Flavor bado
Oh, I love that it has retained the authenticity of my thing was I thought I would see it like do, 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 do. I think that's what I get tired of. I've noticed, yeah.
bado
So the flavor is still from, you know, that same vibe, something you can listen to, yeah, on a chilled day.
bado ni Eric Wainaina, bado yuko, unamsikia?
Mi nishajua basi shida ni mimi. Mi ndo niko na shida kidogo. Yeah. The loud dun, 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 that's, you can listen to that every day.
Oh, upendi kelele, unapenda shida.
Yeah. But this is smooth. Maybe I can get some translation from Eugene as well.
Tunamuuliza yuko hapa.
Ama
Hapana, twendi kwa Eugene mwenye ameimba yuko hapa.
tutasikiza hapa alafu tusikize pale tusikie kama kule marking scheme pia iko.
But that's a beautiful song. So what's the inspo and why this specific language?
Thank you, thank you very much. Thank you very much. Yeah, so the song is called One Man Army.
Yes.
In a state that I was living in, kulikuwa na mzee ambaye alikuwa na deliver maji kwa mkokoteni.
Ndio.
Na alikuwa anajiita "Oh, this one man army." So one time, the song tells a story, alikuwa anavuta maji and then akakwama kwa mlima, right?
Oh.
So ye sana sana hu anajitegemea, one man army, right? Lakini wakati alikwama, watu ambao walikuwa hapo tu wanauza vitu, wanafurahi samaki, they stopped doing what they were doing
Yeah.
Ndio.
kumsaidia. So hata one man army ana realize all of us need each other in some way, shape or form. So that's what the song is about.
Lakini nikuulize, we ukikaa wewe unafikiria nini?
Sina vitu kaa hizo.
Yani unajua sasa hizi kuna msanii yuko mahali ataimba, alafu
What's the inspiration behind this song?
wewe Banange, what is this? Atakosa na kuniambia, alafu hiyo ngoma yenyewe pia hai make sense. But unaona nimesikiza ni Kijaluo, nimesikia One Man Man, hata nikajua tu hii ngoma ni One Man Army, but inspiration kule imetoka. Yani umoja, bado tunarudi tu pale pale kwa hii nchi ni yetu sote.
Yes.
Peke yako huwezi kwenda. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Au maneno ya kuna mali yako.
Yes.
Umeelewa? Still bado tunarudi pale pale. Ni kitu gani kinakupa huo msukumo, creativity, ubunifu wako? Kila ukikaa unaona hii bana, siwezi kwenda peke yangu, lazima niende na.
That's the thing. If I'm trying to do any one thing, Salim and Shamsa, ni ku convince wa Africa that we are enough. The way we are, we are enough. And that the answers lie right here. Majibu yako hapa, tuko nazo.
Tuko nayo. Si lazima tutegemee kutoka huko.
Sio Exactly. Kwa mfano hata from the standpoint of music, when people tunatengeneza muziki ipate chance kuexportiwa.
Ndio.
Yeah, sana sana. Yeah. But I'm saying, no, sisi wenyewe we are enough.
Tunajitosheleza.
Yes.
Exactly, right? There's a time nilikuwa nimeenda huko juu Kakuma, the refugee camp.
Yeah.
Na there's about 26 countries represented there. Na kulikuwa na wanamuziki from about 14 different nations. Walianza kucheza. And at that point walianza kucheza pamoja. You find Sudanese, Southern Sudanese wamevaa hizo ma-anklet za nini, za bottle tops na hizo, yeah, shakers.
Yes.
Kuna wase wengine kutoka Congo wanacheza hizo ngoma ndogo. There was a point there that you could see that when Africa begins to understand how wonderful it is, we will understand that our solutions, everything is right here.
Ziko hapa kwetu.
Yeah?
Wow.
Hii ng'ombe iko na maziwa.
Ndio. Hii yetu na pembe zake.
Hii yetu.
Si lazima tulete ng'ombe ambazo hazina pembe ili uzipatie maji mengi na nyasi nyingi zikupatia maziwa mengi. Hii yetu yenye pembe na nundu kubwa iko na maziwa.
Yeah.
Yes, so ni Eric, dakika ni ngapi?
Ni 4. Na mimi bado niko na swali.
Ya, uliza basi.
Before we let him go. Now, what do you think of our current political atmosphere right now?
We need to be careful, Shamsa.
Yeah.
I've been seeing, well, I'm very happy about the results in Ol Kalou.
Yes.
There's been a lot, there's a growth of a lot of tribalness, you know? And so it's, and I really worry about like the larger tribes, you know, that they vote as a block, you know, and by doing that, they make the vote go in a particular direction and they spoil it for everybody else,
Yeah. Yes. Yeah.
Yes.
right? Also, where, like, for example, like with this, there's been, and I say this with a lot of respect, there's been a lot, it's like wameibadilisha sasa ni kitu ya Wakikuyu, right?
Yeah.
And the problem with that, ina alienate even, no, ina alienate wale ambao pia walikuwa wanapinga hii serikali, right?
Wakikuyu.
Because umesema sasa hii kitu ni yetu, tunaimba tu kwa lugha yetu, we are campaigning in our language, that kind of thing, right?
Yes.
And that thing inaweza kubackfire na ita backfire, right? Because the problems that we have in Kenya, tunaziface si wote
Yes.
Kwa pamoja.
kwa pamoja, right? And And so I'm just hoping that the political conversation can go in a direction that is much more inclusive, right?
Yes.
And that is much more about creating solutions.
Okay.